Kuamrisha mema na kukataza mabaya, na kama ikiwa halipo katika jamii ya Uislamu, basi ubora huu unaondoka, unakuwa ni umma wa kharaba, ni umma wa maharibiko, umma wa khasara. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameyasisitiza hayo katika sura nzima ambayo inaitwa Suratul Asr, pale aliposema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Anaapa kwa zama Allah subhanahu wa ta'ala, al asr, anasema hakika mwanadamu ni mwenye kupata hasara, hakika mwanadamu ni mwenye kupata hasara. Na hapa ikikusudiwa hasara, wanachuoni wanasema tafsiri yake ni hasara katika dunia hii na huko akhera. Lakini wamevuliwa hapa watu ambao ni wanadamu, wamevuliwa na hii sifa ya hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, watawasau bilhaqi, na wakahusiana haki. Tafsiri ya wanachuoni ni kwamba kuhusiana haki ni kuamrishana mema na kukatazana nini mabaya. Wakawa wanahusiana subra. Wanasema wanachuoni subra inakusudiwa yale yatakayopatikana katika adha wakati unaamrisha mema na kukataza mabaya, kwani katika kuamrisha mema mara nyingine waweza ukapata adha za aina nyingi, adha za maneno na adha za kiwiliwili. Kwa nini? Kwa wewe mwenye imani kuwa umemwamrisha ndugu yako katika imani jambo jema, au umemkataza baya na ulifanya. Kwa hiyo aya hii inaonyesha umuhimu katika jamii ya Kiislamu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu zangu katika imani, tendo la kuamrishana mema na kukataza mabaya kama litaachwa katika jamii, basi ni maharibiko. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha upande mmoja wa kukatazana mabaya, pale alitupa mfano wa wasafiri ambao walikuwa wanataka kupanda jahazi ambalo jahazi lenyewe lina nafasi ya kupokea abiria wachache sana. Ikabidi wale wasafiri wapige kura ni nani aingie kwenye jahazi. Yaani haikuwa rahisi hivi. Wameingia kwenye jahazi watu kutaka kusafiri, kwa sababu ya wingi wao imebidi wapige kura, atakayebahatika kwenye kura ile ndio aingie kwenye jahazi. Kisha Mtume anaendelea kusema kwamba walisafiri watu wale na jahazi lile, ikatokea upungufu wa maji ndani ya jahazi. Ilivyokuwa kuna upungufu wa maji, sasa shida ya maji, kiu iliwapata watu mle ndani. Sasa wakawa wale ambao wako juu ya jahazi, jahazi limeshona baina ya watu waliokuwa juu na chini. Wale waliokuwa juu sasa ya jahazi wakaa eti na maarifa kuona kwamba ili tupate maji basi twendeni chini ya jahazi tukatoboe ili tupate maji. Akili imewatuma hiyo. Mtume anaendelea kusema kwamba walipokwenda kule kuanza kutoboa, lau kama hatatokea mtu wa kuzuia mkono wa mwenye kutoboa, basi jahazi lile litaangamia wote waliomo ndani, wale wenye kuliharibu jahazi na wale ambao wamekaa kimya, kama ikiwa wameacha kuzuia munkari ule. Wanachuoni katika kusherehesha hadithi hiyo wanasema Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa jamii Waislamu, jamii ya Waislamu, kama ikiwa tendo la kuzuia maovu halitofanyika, basi maharibiko yakija yanawakumba wote, wale wenye wema lakini hawakuzuia na wale wabaya wao watakuwa wameharibikiwa. Vile vile tukae tukijua jama, tendo la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni amri ambayo sisi tunawajibika Waislamu kuitekeleza, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Mama Aisha anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, muru bil ma'rufi, amrisheni mema, wanhau anil munkari, nazuieni. Twaambiwa sote sisi Waislamu, nazuieni mabaya, kabla an tad'ua fala tustajaba lakum, fanyeni hivyo kabla hamjaomba halafu mkawa hamkuitikiwa. Ndio wanachuoni wanasema kuacha kukataza mabaya kutapelekea hizi dua tunazoomba kila siku hizi, imma sisi wenyewe binafsi au tukiwa pamoja kwenye swala, mfano kama ya Ijumaa, siku zote tutasikia makhatibu katika hutuba zao, basi kuna ile sunna ya kuomba dua, Allahumma aizza alislam walmuslimin wa adhilla shirka walmushrikin, ewe Mwenyezi Mungu wape izzi Waislamu, Uislamu na Uislamu, na wapate madhila hawa wote ambao ni washirikina. Shirki yenyewe ipe madhila na washirikina wape madhila. Lakini angalia jamani, tangu twazaliwa tuna akili yetu, tukiingia misikitini ndio dua hizo, lakini uhalisia ukoje?